Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Unaona bwana, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Zuchu ameweza kujibu tena kwa mara nyingine tena. Hapa kuna kijivideo fulani hivi ambacho kimeweza kupostiwa. Inavyoonekana ni kwamba Zuchu bwana kwenye hii show ya kule Dodoma aliongea vitu vingi sana. Show ya kule Dodoma kwenye marathon sijui ni nini, aliongea vitu vingi sana. So kuna tu vipande vipande hapa ambavyo tunakuwa tunapostiwa na watu hapa naona wanaweka komenti zao na nini, basi wanafurahi kweli kweli. Zuchu bwana, kuna kijivideo hapa bwana kimeweza kupostiwa ambapo anawaambia, anawajibu wale wote ambao waga wanamcheka kwamba hana makalio. Unaona bwana, tumetoka kukuletea story ambapo Zuchu alikuwa akikata viuno na nini. Diamond Platnumz akasema kwamba alafu kuna mpumbavu mmoja, mpuzi mmoja anajitokeza na kusema eti Zuchu mimi ameniroga. Kwa viuno hivyo unaweza ukarogwa kweli wewe? Kwa viuno hivyo kuna haja ya kurogwa? Manake Diamond Platnumz yeye kitu ambacho anamkubalia Zuchu ni viuno. Viuno vilaini. Unaona bwana. Viuno vilaini. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anavipenda kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo hajarogwa, anadai ni viuno ambavyo anapewa kitandani. Unaona bwana, Juma Lokole anakuambia kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa akilala ni gogo. Hajui kutawala kitanda. Yaani akilala kama gogo, hajui kung'ata mito. Juma Lokole anakuambia hivyo. Watu walimdisi sana Juma Lokole, akamwambia hivi, Juma Lokole una akili kweli wewe? Unaweza ukasema kitu kwamba alikuwa ni gogo kitandani, ulishawahi kulala naye? Na Tanasha Donna Oketch alimjibu Juma Lokole akamwambia kwamba huyo mtu anayesema mimi sijui mapenzi ni gogo kitandani na nini, nikimpa hawezi kumaliza hata sekunde 5. Haniwezi yani. Sekunde 5 kashanikimbia. Tanasha Donna Oketch aliweza kumchana hivyo Juma Lokole akamwambia ni shoga na nini. So ya stori za zamani huko. Sasa Zuchu bwana hapa ameweza tena kuposti video ambapo anasema wale wote ambao wanamwambia kwamba yeye ana makalio, ina maana kama hana makalio anakaliaga kichwa. Zuchu anawauliza kama hana makalio anakaliaga kichwa. Tumsikilize hapo Zuchu.
Unakoga hapa ananiambia sina makalio, nakalia kichwa. Unakoga hapa ananiambia sina makalio, nakalia kichwa. Unakoga hapa ananiambia sina makalio, nakalia kichwa. Unakoga hapa ananiambia sina makalio, nakalia kichwa.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema kwamba huyu binti na yeye huenda kashaanza kutumia ngada, maana si kwa kuropoka huko aisee. Huyu akaja akasema kwamba nasikia na yeye kaanza kama mumewe. Huyu akaja akasema huenda aisee, maana kadata siku hizi. Huyu akaja akasema kachachuka balaa, kwa sababu kwamba basi get well soon. Huyu akaja akasema maana kavurugwa, anasema vijembe kama vyote, kwa sababu kwamba huyu ni Mzanzibari, vijembe ndo asili yao hawa. Usiombe upakane nao hata kimakazi we, anasema kwamba wanaongeaga hawa hatari. Huyu akaja akasema kwamba mara mbili au tayari ali ya kwamba mara mbili au tayari ali ya kashawanyang'anya, kwamba kashawanyang'anya akaunti haisomi. Yani ukiwa na mlangada lazima utumikie. Sasa wowowo analitoa wapi? Anasema kwamba au anasemea hapa naona ya maandiko ovyo ovyo, lakini akaja akasema kwamba sawa nayo bati hamfikii Fantana Zanzibar Swedi Tanasha Donna Oketch. Anasema kikubwa wao ukimaliza rejesho la kuvunja vitu, anasema kwamba nenda na wewe ukafanya surgery. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba ni kweli analo la kawaida, lakini amfikii Fantana, amfikii Zari, amfikii Tanasha, amfikii Hamisa. So anadai kwamba akimaliza rejesho lile ile fine ya milioni 200 ambayo aliambiwa bwana alipe kwa kuvunja vitu vya Diamond Platnumz, akishamaliza hilo rejesho basi aende ya Uturuki au India akafanya surgery ya kalio. Kwa sababu kwamba sasa kati ya hao uliowataja nani hajafanya surgery? Huyu akaja akasema ndio maana nikasema na yeye aende akimaliza kulipa rejesho. Huyu akaja akasema kwamba hasira za nini dada, ila Hao uliowataja wamefaidika na nini kwa Diamond Platnumz, ukitoa Zari the Boss Lady aliyopewa nyumba na Hamisa Mobetto aliyepewa gari na watoto wote kutoa. Anasema kwamba ila huyo asokuwa na makalio ana vingi anapata kwamba kuna vingi anapata meno tu, ukiacha kazi, kwamba akiacha kazi anajenga nyumba. Anasema hivyo vipande vya pete, kibarua hapo kinamuingizia hela. Sasa Fantana, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto wamepata nini? Naona bwana huyo akaja mwingine pia akasema kwamba huyo akaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti. Kwa hiyo unafananisha range ya Hamisa Mobetto na meno. Uwi. Anasema wewe naye unahitaji surgery ya kichwa. Huyo akaja akasema kwamba hivi wewe ndio kichwa cha tikiti, hivi unaongea range ya aliyojinunulia mwenyewe au aliyopewa na Diamond Platnumz. Hapa tunamuongelea Diamond Platnumz, sio aliyopewa na wanaume wa kuchocha. Anasema kwamba una range ya milioni ngapi kwani hiyo? Hayo meno aliyonunua Diamond Platnumz kwa Zuchu ulisikia bei yake? Dada nadhani ulopata kwamba nadhani ulopata kumchuna Diamond Platnumz, alopata kumchuna Diamond Platnumz ni Zari na hiki kidada Kizuchu. Yakaja akasema we dada, ulisema namba yako ya simu ni ipi? Anasema nikupe hata milioni 1 hivyo kanywe soda. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiukweli dada Zuchu, anasema tu niwe muwazi, unakalia tu mbegu za ubuyu. Anasema kwamba lakini huna makalio. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtu asiguse komenti yangu jamani. Yakaja akasema kwamba swala la makalio linamuuma sana Zuchu. Basi tu naona bwana kwamba Zuchu swala la yeye kukosa makalio waga linamuuma sana, lakini ndo hivyo, hana cha kufanya. La masajali yapo jamani, sema ndo hivyo, labda ameuma tu msimamo, hataki kwenda kufanya sajali, lakini masajali yapo, watu wanafanya masajali, wanakuwa na mashepu mazuri, wanapendeza na mambo yanaendelea mbele, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.